بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: فإنك إذا عرفت أن الإنسان يكفر بكلمة يخرجها من لسانه وقد يقولها وهو جاهل فلا يعذر بالجهل. قال شيخ الفوزان حفظه الله: قد يقول الإنسان كلمة من الكفر تحبط عمله كله. Mtu huweza waliyadhu billah akatamka neno la kufuru ikawa ni sababu ya kuharibu amali zake zote. Karrajuli alladhi qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, kama yule bwana aliyesema wallahi Allah hamsamehe mtu fulani. Pamoja na kuwa hili wanaovyuoni hawalihukumii kuwa ni kufuru, lakini katika chanzo, katika vyanzo vya kuharibu amali, waliyadhu billah. فقال الله جل وعلا: من ذا الذي يتألى علي أن لا أغفر لفلان إني قد غفرت له وأحبطت عملك. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, nani anayeapa kuwa mimi siwezi kumsamehe fulani, basi nishamsamehe, na wewe uliyesema maneno hayo amali zako zote sizikubali, nimeziangusha amali zako. Kalimatun wahida tajarraa fiha ala Allah wa arada an yamna'a Allah an yaghfira lihadha almudhnib, فالله جل وعلا أحبط عمله وغضب عليه. Huyu amezungumza neno moja tu, kwa hili neno akafanya ujasiri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima wahida bas, ataka kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala asimsamehe huyu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akaangusha amali zake zote kwa neno moja tu, na akamkasirikia huyu bwana aliyekuwa akifanya ibada kwa miaka mingi sana. والإنسان قد يتكلم بمثل هذه الكلمة ونحوها فيخرج من دين الإسلام. Na mtu aweza kuzungumza mfano wa hili neno au neno lolote la kufuru ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu. فالذين مع النبي صلى الله عليه وسلم لما قالوا ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا وأكذب ألسنا وأجبن عند اللقاء، يزعمون أنهم قالوها من باب المزح ويقطعون بها الطريق بزعمهم. قال الله فيهم: قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Wakasema yale maneno waliyosema, hatujaona mfano wa wasomi wetu hawa wanaopenda kula sana na waongo, wakizungumza wazungumza uongo, mkusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulama as-sahaba, na hatujaona watu waoga katika vita kama wao. Haya ndio madai walikuwa wakiyadai. Kisha wadai kuwa waliyasema haya kwa mzaha, sababu njia ni ndefu ya safari, kwa hivyo wafurahishana na kuchekeshana kwa kufanya mzaha na dini ya Allah. Allah akateremsha aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Mmekosa cha kufanya mzaha, kumfanyia mzaha Allah na aya zake na mtume wake. La ta'tadhiru, msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmekwisha kufuru baada ya imani yenu. دل على أنهم مؤمنون في الأول فلما قالوا هذه الكلمة كفروا والعياذ بالله، مع أنهم يقولونها من باب المزح واللعب. Hawa walikuwa ni waumini mwanzo, waliposema hili neno ikawa ni sababu ya kukufuru na kutoka katika Uislamu waliyadhu billah, pamoja na kuwa wao walikuwa wadai kuwa hili neno wamelizungumza kwa mzaha na mchezo, walikuwa wafanya istihza. Wallahi ikhwani, sisi tuishi katika asri ya watu wafanye istihza sana na dini. Hadha al-asr, na watu waona ni kitu cha mchezo tu, yani yastahzi'un bid-din, sha'air ad-din, na mtu yaona ni kitu kidogo. يقول الله سبحانه وتعالى يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Mtu aweza kutamka neno la yulqi laha balan, hata haliingii katika akili yake kuwa neno zito. Yahwi biha fi jahannam ma baina al-mashriq wal-maghrib, sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni sababu ya kuingia moto wa jahannam umbali wa mashariki na magharibi, kwa sababu ya neno moja tu amelitamka. Na hapa yaonyesha kuwa Muislamu atakana achunge sana yale maneno anayoyazungumza, haswa ikija katika mlango wa mzaha. Fanya mzaha na kila kitu isipokuwa dini ya Allah. Dini ya Allah usiifanyie mzaha kabisa. Ukamwona mtu ameweka ndevu ukaanza kumfanyia istihza, au ukamwona mtu yatabikisha sunna katika sunna za Mtume tastahzi. Sababu hili ni jambo leo limeenea, hasatan maa intishari albid'a. Imekuwa watu wafanya istihza na ahli sunna ambao wafuata ile sunna ya Mtume sallallahu. Ukasikia majina mbalimbali yafanyiwe istihza sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuna watu tuhofia ambao wataishi katika hii dunia wakijiona ni Waislamu, lakini kesho akhira kumbe alitamka neno likamtoa katika Uislamu na hajui. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kesho wakaenda kuona mambo ambayo hawakuyapigia hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال وقد يقولها وهو يظن أنها تقربه إلى الله تعالى كما كان يظن المشركون. الإمام المجدد asema na huenda mtu akatamka lile neno akidhania lile neno lamkaribisha yeye na Allah, kama walivyokuwa wakidhani washirikina. أي قال الشيخ الفوزان أي يقول كلمة الكفر وهو يظن أنها تقربه إلى الله سبحانه وتعالى. Mtu atamka kalima ya kufur akidhania kuwa yamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mfano wake akatoa mithla ma yaqulu al-mushrikun ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wao walikuwa wakiona kile kitendo cha kuwapelekea ibada wale wanaowapelekea ibada pasi na Allah kuwa ndiyo kitendo kinachowakaribia wao, kinachowakaribisha wao zaidi na Allah, chawajiongeza wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wakisema haulai shufa'auna inda Allah, hawa wadhania kuwa kile wanachokifanya chawakaribisha wao na Allah. Hawa wanaowaomba wasema ndio watakaotuombea shafaa, uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao malengo yao wataka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakidhania kile wanachokifanya ni sawa. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Sheitani awapoteza katika njia ya haki, lakini wao wadhania kuwa kile wanachokifanya ni sawa kabisa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kwa mtu aweza kuwa yuwadhania kile anachokifanya ni haki na ni kweli, lakini uhakika wa lile jambo ni kuwa min ab'adi nnas, ni katika watu wako mbali kabisa min Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye adhania kile anachokifanya chamkaribisha kwa Allah. Na hili ni jambo la hatari sana. Awe mtu afanye uovu na yeye yuadhania kuwa kile anachokifanya chamkaribisha na Allah. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, huyu amepambiwa amali yake mbovu akaiona mbele ya macho yake kuwa ni nzuri. Na wewe tizama leo, kam min ahli albid'a na alkhurafiyin, ukiwaona yeye wafanya ile bid'a, ndani ya moyo wake aitakidi kuwa yuhsinu sun'a, anachokifanya kile ni kitu kizuri, adhania anachokifanya ni kizuri. Na wengine mpaka wakafikia katika kuomba maiti, aomba maiti amwat, lakini anachokiona yeye kile anachokifanya chamkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Lakini je, hii ndiyo yamsaidia mja kuwa maadamu yeye aona ni sawa itakuwa ndio katika usawa? La, hii haikushufai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, khususan in alhamaka Allah ma qassa an qaumi Musa ma'a salahihim wa ilmihim annahum atawhu qailin ij'al lana ilahan kama lahum aliha, فحينئذ يعظم حرصك وخوفك على أن يخلصك أو على ما يخلصك من هذا وأمثاله. Na mfano wa ajabu sana mtu, hasa hasa ikiwa Allah amekupa fahamu kwa kile alichotusimulia kuhusu watu wa Musa pamoja na wema wao waliokuwa nao na ilmu Allah aliyowapa. Wako na Musa mtume wa Allah, walimjilia Musa walipoona wale watu wanaoabudu kile kindamo walichokuwa wakiabudu, wakamjia Musa wakamwambia, na sisi pia tuwekee kiungu tukiabudu kama vile wale fulani waabudu, sisi pia tufanyie kama wao. Au walikuwa wakiabudu sanamu, yakufuna ala asnamin lahum. Wakamuomba Musa, na ndio maana mwisho wakaishia mpaka kuabudu nini? Kindama. Wakaishia mpaka kuabudu ndama waliomtengeza kwa dhahabu. Hapa utakapofahamu hiki kisa, pupa yako na hofu yako kutaka kujinasua na mfano wa jambo kama hili huzidi kuwa kubwa zaidi. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, قوم موسى هم بنو إسرائيل الذين آمنوا بموسى. Hapo wanaokusudiwa ni wale Banu Israil ambao walimwamini Musa wakamfuata Musa. Kharaju ma'ahu min Misr, wakatoka na Musa kutoka Misr.
Haithu amarahu Allah an yakhruja bihim firaran min Fir'aun. Allah alikuwa amemwamrisha mtume wake Musa alayhi salatu wassalam aondoke Misri na watu wake kumkimbia Firaun. Fakhafiya alayhim hadha al-amr, ikiwa hawa ambao walikuwa na Musa mtume wa Allah, hili jambo lilifichika kwa wao, hawakulifahamu kuwa wanalifanya ni shirk. Maa annahum ulama wa fihim salahun wa taqwa, pamoja na kuwa ni wanaovyuoni na ni wema, ni wacha Mungu. Wa kharaju ma'a Musa muqati'ina li Fir'auna wa qaumihi, kwa wakawa wametoka na Musa wakimbia Firaun na jamaa zake. Falamma ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, walipovukishwa tu, wajawazna bibani Israila albahr, wamevukishwa tu bahari, washamuona Firaun ameangamizwa, wakaona watu wamekaa i'tikaf, yani bimaana wakaa muda mrefu pale katika sanamu lao waliabudu lile sanamu, yakufuna ala asnamin lahum. Walipopita kwa wale watu, aradu taqlidahum, wakataka kuwaiga. Na hapa tuona hatari ya kuwaiga nani? Kuwaiga kufar, yawapeleka katika uovu. Maal asaf, hii ndiyo kauli mbiu leo ya makhurafi, wakiambiwa nyinyi mnavyofanya katika hii maulidi mwawaiga manasara katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, si sawa. Mtume sallama ametukataza. Wao wasema mtume mwenyewe amewaiga Mayahudi. A'udhu billah, maneno machafu sana zungumza. Mtume mwenyewe amewaiga Mayahudi katika kufunga Ashura, sisi tumfuata mtume katika kuwaiga wale makafiri. Sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni kweli mtume salama waiga Mayahudi katika hili? Mwanzo atakaofahamu kitu kimoja, somo ya Ashura ilikuwepo kabla ya Hijra, bali Makuraish walikuwa wakiifunga wakati wa jahiliya. Mwanzo wa kufaradhisha somo ikafaradhishwa siku ya Ashura. Hii shida hii ukisoma utafahamu sahali kabisa. Kwa tangu na hapo Mtume salama alikuwa akifunga Ashura. Alipokwenda Madina akawakuta Mayahudi wafunga Ashura, sio kuwa ndio wakaanza kufunga, kwa tayari ashaanza kufunga. Na wewe nenda kasome katika namna somo ilivyofaradhishwa. Kwa nini mafunga? Kwa sababu ndiyo siku ambayo Allah alimuokoa Musa na watu wake kutokamana na Firaun. Kwa hiyo Musa akawa yuwafunga ile siku shukran lillah. Nani anayefunga hivyo? Musa. Na sisi tuwafunga, yani wale Mayahudi wamfuata nani? Musa. Mtume sana anasema nahnu ahaq bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya kumfuata Musa, yani kulingana na Musa katika amali yake kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallam akafunga kwa sababu nani amefunga? Musa alayhi salatu wassalam. Muonaje wangesema wale Mayahudi, hii somo tumeizua sisi, hajawahi kuifunga Musa, wala ni sisi tumeona tuiweke hii siku tufunge. Kweli hivi katika akili yako Mtume sallam anasema kwa maadamu nyinyi mwafunga Mayahudi na mimi nafunga na nyinyi, akili yako nzima utasema hivyo? Kwa hapa Mtume sallam anachokifuata ni kile ambacho tayari alikuwa kikifanya nani? Musa alayhi salatu wasallam. Mmeelewa hivi vizuri? Kwa msije nyinyi mkawacha nususu zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonya sana kutokamana na kujifananisha na Mayahudi na Manasara, mukataka kuvunja kwa sababu ya bid'a ya maulidi. Sababu ya bid'a mtaka kuvunja msingi wa dini ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufanyia kazi mpaka Mayahudi walikuwa wakisema la yuridu hadha ar-rajul an yatruka shay'an mimma nahnu alayhi illa wa khalafana fihi. Mayahudi walikuwa wakisema hivi.
Huyu hataki kuacha jambo lolote ambalo tulikuwa tukilifanya isipokuwa ataka kutukhalifu sisi kwa namna alivyokuwa akiwakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali akatuonya na kusema la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudh hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh qalu ya rasul Allah alyahud wan nasara qala faman, nani wengine mnaowakusudia isipokuwa hao mtakuja kuwaiga na kuwafuata. Hii hadithi maana yake nini? Mpaka Mtume sallama kutuonya kwa hili jambo laweza kumpeleka mtu pale pabaya, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hamtu aje kuzungumza, yani azungumza khurafiyun maneno ya ajabu sana. Kuwaiga kufar ni sababu ya wengi katika watu kupotea. Wengi katika watu wamepotea kwa ajili ya kuwaiga makafiri. Qala falamma ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum aradu taqlidahum fi dhalika, wakataka kuwaiga wale katika kile wanachokifanya. Watalabu min Musa, kisha wakamuomba Musa, faqalu, wakasema ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tuwekee Mungu wa sanamu kama vile wale wana sanamu waabudu, na sisi pia tutaka kuwa kama wao. فأنكر عليهم موسى هذه المقالة وأخبرهم أن عمل هؤلاء القوم شرك بالله عز وجل. Musa alayhi salatu wassalam akawakemea sana kwa hili neno walilolisema, na akawajulisha wale watu wake kuwa wale kile wanachokifanya ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, kile wanachokifanya wale ni batil, ni shirki ile. Nyinyi mwaniomba mimi niwaelekeze nyinyi katika kumshirikisha Allah, wakati mimi nimetumilizwa kuja kuvunja jambo la shirki. Fanzur kaifa khafiya alaihim hadha al-amr, tizama namna gani hawa watu ambao walikuwa na Musa ili jambo lilifichika kwa wao. Mimma yadullu ala khuturati al-jahli bit-tauhid wa adami ma'rifati haqiqati ash-shirki, مما يسبب أن الإنسان قد يقول الكلمة التي تقتضي الكفر والخروج من الدين وهو لا يدري. Na hapa hii ni dalili ya wazi ya hatari kubwa sana ya mtu kutoijua tauhid, akawa yuko katika jahili kutokamana na kuifahamu tauhid. Hatari sana. Kadhalika kutojua uhakika wa ushirikina, kutojua uhakika wa shirki, jambo ambalo laweza kumsababishia mtu kutamka neno la kufuru, neno ambalo labeba maana ya kumtoa katika Uislamu hali ya kuwa hajui. Wewe angalia leo mara ngapi tutumiwa clips za wale wanaokwenda kule kwenye kanisa, sio la wapi huko, kisha ukasikia azungumza maneno ya kufuru na kurtadi, kisha siku ya pili, siku ya tatu waona huyo huyo mtu atoa clip, mimi sijui nilikuwa hivi. Si ati sijui nilikuwa hivi. Wengi wao waenda pale wenyewe wazungumze maneno ya kufuru wanayozungumza, kisha wanapotoka pale sasa wakija wakitanabaishwa, kumbe nilivyofanya shantoa katika Uislamu, hujui hivyo, basi wewe umertadi. Wamuona mtu yatoa clip nyingine yualia kuwa mimi siko radhi, sijui mwaeneza clip yangu, mshatubia kwa Allah, mshafanya nini. Sasa mtu aweza kutumia clip kama ile kisha akasema mashehe wa Mombasa mna kazi kubwa sana hapo. Kweli kuna kazi kubwa sana, lakini tutasema wallahi lau kama watu wangelikuwa waisomesha tauhid na waisomesha shirki, wausomesha Uislamu kisawasawa, na watu wafahamu kufuru nini, haya mambo yangelikuwa ni nadra sana kutokea.
Lakini tumepiga kelele siku nyingi. Msikiti waweza kujengwa miaka 20 hata siku moja isitolewe khutba kuhusu tauhid, hata siku moja isitolewe khutba kuhusu shirk. Kwa sababu gani? Au wazungumza nini? Kwani zungumza tauhid, mambo yaeleweka ya kawaida. Ndio hii natija mnaoiona. Ilikuwa kila siku tukisema ndio haya, kuwa watu hawaujui Uislamu, watu hawaijui tauhid, watu hawaijui shirk. Somesheni watu tauhid, somesheni watu shirki nini, kufru ni kitu gani. Leo ukisomesha nawaqidhul Islam wa mwanamke wa kufanya istihza kila siku bana, nawaqidhul Islam, nawaqidhul Islam, kwani udhu hili basi ukilipata kwa makhurafi, sababu wao tayari wengi wao wamezama katika mambo ya kishirikina. Sasa upate mtu ambaye ajinasibisha na sunna pia afanye vituko kama hivi na kutamka maneno ya ajabu kama haya. Hebu waulizeni hao mashekhe wa kihizbi hapa Mombasa, hapa Mombasa hapa, ambao waitwa Sheikh fulani, allama fulani, alim fulani, lini mmesomesha al-usul thalatha nyinyi? Umma ukafaidika lini? Waweza kumuona mtu katika msikiti umejaa hapa paka kule, hata siku moja mtu ashike risala ya tauhid akasomesha watu wakaelewa tauhid. Pale pale ndani paweza kuwa pamehudhuria sufi, khariji, nani wale walmunkhaniqat walmawqudhat walmutaraddiya, wote wamehudhuria pale, miaka nenda miaka rudi, kila mtu na dhehebu lake la batil abakia vile vile, hajui kama yuko kwenye batil, haambiwi. Sisi tunataka tuzungumze maneno ya juu juu ambayo hayatamkasirisha mtu yoyote, tufurahishe baraza tu. Na watu wasiporudi nyuma wakasomesha tauhid na wakaisomesha shirki na kufru ni kitu gani, hii ndio hali mtakaoiona ya hatari ambayo yatukabili mbele. Hivi ndio itakavyokuwa. Alafu waoneni wabaya wale wanaolingania watu katika tauhid. Najua maneno kama ukizungumza, ona akusudia fulani, sisi twakusudia nyote ambao hamsomeshi tauhid. Hii ni hatari. Na kuna wengine wakiambiwa kuwa mbona msomeshi tauhid, mbona msomeshi tauhid, basi itafunguliwa darasa kando hivi ya tauhid, lakini kando hivi, sababu ikisomeshwa kwa watu wengi watakasirika. Kwa hiyo waangaliwa watu kando hivi, paruanja, weka wazi, weka wazi, somesha tauhid, umma upate ilmu ya kufahamu Uislamu kisawasawa. Hakuna mtu ambaye ameufahamu Uislamu kisawasawa aweza kuyumbishwa na chochote kile. Mtu akwambia ninakwenda natibiwa na huyu, natibiwa na yule, naona haifanyi kazi, ndio itafanya kazi wapi? Huyu mtu ameelewa maana tauhid? Huyu waiamini qadar kweli? Anasema maneno kama haya. Huyu hata hiyo nguzo ya kuamini qadar pia ana matatizo nayo. Taanza wapi hapo? Mtu msingi katika misingi ya imani yake bado hajauelewa, kwa sababu hatutaki kukaa chini kuwasomesha watu tauhid na tuwasomeshe watu shirki nini. Haya, kwa msije mkasema kuwa huko kuna kazi kubwa sana. Kazi iko, alhamdulillah, ahlus sunna waendelea nayo tu, salafiyun waendelea nayo, wasomesha tauhid, wasomesha, lakini hawapendwi wala watu hawana haja nao, sio hawapendwi. Wanaowasikiza salafiyun wengi ni watu walio na mwelekeo wa ilmu, watu ambao wataka kusoma watasikiliza, watafuata, na wakisikiliza wale watu wenye akili na ilmu wafahamu kwa haya maneno ya kielimu, na hapa pamesomeshwa ilmu. Lakini wengine watatafsiri kuwa ule ni ukali, ni ujeuri, wale watu hivi, wale watu wakubakisha mtu, wale watu kadha. Kwani kuna wangapi katika watu ambao ni celebrities duat, watu waita hivyo celebrities, akienda mahali popote ajulikana. Sasa kule kujulikana kwako kila mahali, si ndio usomeshe tauhid basi watu waisikie? Lakini hutawaona hata siku moja wakisomesha tauhid. Kwa nini? Kwa sababu utakosa followers. Tauhid pana mchezo. Mtume wa sallam asema wayati an-nabii wa laysa ma'ahu ahad, aja mtume katika mitume wa Allah kesho hana hata mfuasi mmoja, na ni mtume huyo.
Wanabii wa ma'ahu ar-rajul, mwingine iwaje ana mfuasi mmoja, wengine wawili tu. Nuh alingania katika tauhid miaka 905, alfa sanatin illa 50 ama. Na ukisoma waambiwa wama amana ma'ahu illa qalil, walioamini na Nuh watu wachache sana. Waliofeli nani? Yeye hakufeli, yeye alifanya da'wa yake akafikisha kikamilifu. Waliofeli ni wale walioangamizwa kwa kumkanusha Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtu wa tauhid hupungui kitu kwa kusomesha tauhid, hakuna kitu cha kupunguza. Lakini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana udhuru mtu kusema kuwa mimi sikufikishiwa. Na ndio hayo tunayozungumza sasa. Hao watu wa Musa wako na Musa, wamwambia Musa alayhi salatu wassalam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wavuka bahari, watoka kuokolewa kutokamana na Firaun na jeshi lake na mateso walikuwa nayo. Hapo hapo waomba ushirikina, si hatari? Qala wala yukhallisuka min hadha wa amthalihi illa al-ilmu an-nafi' alladhi bihi ta'rifu at-tauhid min ash-shirk. Hakuna kitakachokuokoa na haya na mfano wake isipokuwa ilmu iliyo na manufaa itakayokujuza wewe tauhid nini na shirki nini. Bas, hiyo ndio itakayokuokoa biidhnillah ta'ala. Sababu itakayokuokoa Allah aliyojalia ni wewe utafute ilmu ya kumtambua yeye subhanahu wa ta'ala. قال وتحذر به من القول أو الفعل اللذين يوقعانك في الشرك من حيث لا تدري. Na kwa ilmu hii utahadhari kwa hiyo ilmu Allah aliyokupa ya kupambanua baina ya tauhid na shirk kutokamana na kutamka au kufanya kitendo ambacho kitakuangusha katika shirk wal iyadhu billah, na wewe hujui, na wewe huna habari. وهذا يدل على بطلان قول من يقول، نهيني دليل يوازي وباطل وقول يقول نيسما إن من قال كلمة الكفر أو عمل الكفر لا يكفر حتى يعتقد بقلبه ما يقول ويفعل. Kuna wale wanaosema anayetamka neno la kufur au akafanya kitendo cha kufur hakufuru mpaka aitakidi kwa moyo kuwa kile anachokizungumza ni kufuru, au aitakidi kwa moyo kuwa kile anachokifanya ni kufuru, au ile jambo awe aliitakidi ndani ya moyo wake. Waman yaqulu innal jahila yu'dharu mutlaqan walau kana biimkanihi an yas'ala wa yata'allama. Na pia hapa yakosoa kauli ya yule anayesema kuwa udhuru wa mtu kupewa katika udhuru wa ule ujinga wapewa moja kwa moja, hata kama mtu yuweza kuuliza, yuweza kusoma, hakusoma, ye mwenyewe amechagua kutosoma, pia apewa udhuru. Sema hili ni kosa. Wa hiya maqalatun dhaharat mimman yantasibuna ila alilmi wal hadithi fi hadha az-zaman. Hii ni kauli ambayo yasemwa na imedhihiri kutoka kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na ilmu na hadithi katika zama hizi. Wewe waweza kumuona mtu aisikia tauhidi yazungumzwa, aona watu wa tauhidi wasomesha, na yeye pengine yuishi hapo hapo, pengine aswali katika msikiti ule ule, lakini hataki, bali apiga vita tauhidi. Kisha huyo huyo aenda kufanya shirki, kisha ataka kuwa yeye alikuwa hajui. Kwa nini ukwenda kuuliza? Kwa nini ukwenda kusoma wakati watu walikuwa wasomeshana? Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hii, wakati wewe ulikuwa na uwezo wa kusoma? Ni jambo ambalo liko kila mahali. Wa Sheikh Al-Fauzan akakosoa hili jambo kwa sio lazima kuwa mtu akifanya kitendo awe amekiitakidi ndani ya moyo ndiye awe amekufuru. Kuna baadhi ya vitendo ukivifanya, uchukue msahafu kwa mfano uweke chini kisha upige mateke, kisha ukiambiwa sema lakini mimi siitakidi, napiga tu, wewe ushakufuru, ushatoka katika Uislamu, umedharau jambo adhimu katika dini ya Uislamu. Ama umuone mtu asujudia sanamu, Kusema yule bwana hatuwezi kumwambia yeye ni kafiri mpaka tufanye nini? Twende tukamuulize. Kwa nini usujudie sanamu? Alikuwa anaweka sutra. Ukisujudia sanamu umekufuru. Au akamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atakapewa udhuru ati ilikuwa sijui. Kuna baadhi ya makabila kiapo chao ni kumtusi Allah wal billah, ama kuitusi dini yake, ndio kiapo hicho, aitukane dini ya Uislamu. Haukupata lingine isipokuwa hilo, sio? Alafu useme mimi mpewe udhuru katika hili. La, la, la. Kitendo kama kifanya kiko wazi kabisa, hakuna mtu asiyefahamu kuwa hii ni kufuru waliyadhu billah. Kwa hiyo mtu achunge sana, wasomeshaji wasomeshe, na wale wanaosoma wajue kuwa maadamu kusomeshwa na waweza kuuliza, kuna hatari kubwa sana kuwa ukitamka neno la kufuru wa kufuru waliyadhu billah, na ukifanya kitendo cha kufuru wa kufuru waliyadhu billah. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.